Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu ndani ya kanisa lake na mamlaka ya halmashauri kuu ya kanisa la Elim kama askofu mkuu, kwamba huyu tangu sasa ni katibu mkuu wetu wa kanisa la Elim Pentekoste Tanzania, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niliyopewa na Yesu Kristo juu ya kanisa lake na kwa mamlaka ya kanisa la Elim Pentekoste Tanzania, kwa niaba ya halmashauri kuu yetu, ninawatangaza ndugu Hilda Fue, ndugu Vincent Zakayo na ndugu Martin Simtenda, ndugu Rafael Muhina na ndugu Atnas Mchange kwamba ni wajumbe halali tangu leo wa bodi ya wadhamini wa mali wa kanisa la Elim Pentekoste Tanzania. Amen. Makamu wa askofu wa jimbo lako Mchungaji Thomas Nilo, Mchungaji Elisha Peter, Mchungaji Josia Sumae, Mchungaji Franco John, Mchungaji Sadoki, Mchungaji Pasian, Mchungaji Pius na Othniel. Wote mamlaka nilionayo niliyopewa na Yesu juu ya kanisa, ndani ya kanisa lake, juu ya kanisa lake na kwa halmashauri kuu, pamoja nanyi tunakutieni mafuta haya kama watumishi, wajumbe wa halmashauri kuu, makamu wa askofu wa jimbo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba ufuatie katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mimi Steven Bombo Bayo nimesimama hapa mbele za Mungu na mkutano huu na mbele ya wenye mamlaka katika KPT na kusema kwamba naweka nadhiri yangu kwamba nitatekeleza hayo yote niliyoyaahidi kwa uaminifu wote bila kupungua kitu. Nitakuwa mwaminifu siku zote nikitoa maisha yangu kuwa dhabihu kwa kazi hii. Nitaheshimu neno la Mungu, kusoma na kufundisha kanisa kweli yote kwa kadri ya ujuzi wangu. Nitaitii katiba ya kanisa la Elim Pentekoste Tanzania na kulitumikia kanisa kwa unyenyekevu. Nitatunza siri za kanisa kama wakili mwema wa Kristo Yesu.
Amen. Malizia nakiri hayo.
Nakiri hayo yote na Mungu anisaidie.
Amen. Na sasa ninakutaka usaini hati yako ya nadhiri. Naomba katibu mkuu mteule uwe karibu na mimi. Naomba uje hapa tafadhali, zunguka usaini hapa. Kanisa la Elim kwa niaba ya halmashauri kuu namtangaza ndugu Robert Joseph Lamba kama mkurugenzi mpya wa idara ya umisheni na uinjilisti tangu sasa na mjumbe wa halmashauri kuu. Makofi kwenu. Namtangaza Francis Kibuyubango kama mkurugenzi wa idara mpya ya wanafunzi katika kanisa la Pentekoste Tanzania tangu sasa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watangaza kwenu hawa kama watumishi wa Mungu. Amen. Mchungaji Filipo Alfred Fiso, na kutilia mafuta haya kama askofu kwa kuwa mimi kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo juu ya kanisa lake na kwa mamlaka ya kanisa la Elim Pentekoste Tanzania, nasimama kufanya kazi hii ya kuatilia maaskofu wote mafuta haya ya agano katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba nisaidie kufuta. Amen. Tafadhali chukua kitambaa. Asante. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Funga vizuri, haijafunga, funga vizuri. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana, katika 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 jina la Mungu Baba, Mwana. Ndugu watumishi wa Mungu, nasi uongozi wa juu wa kanisa la ELIM Pentekoste Tanzania tutakutilia mafuta haya tukisema Bwana awakirimie ninyi karama na vipawa. Bwana awakirimie ninyi karama na vipawa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awakirimie ninyi karama na vipawa. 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 Na kwa kuwa nataka niwaombe, kazi hii ni ngumu na haitaenda iende kama vile ambavyo mtu fulani anataka. Na mimi ni kiongozi, nikitaka nikubaliane na akili ya kila mmoja nitakosea mpaka na njia tutaenda korongoni. Lazima nionyeshe msimamo wa njia kama kiongozi. Na wakati mwingine unaweza ukaona ule msimamo unakuumiza, ni pale tu unapokataa. Ukikubali pia haukuumizi. Chochote unachokubali hakikuumizi. Huu ndio ukweli. Watu wote ambao wamekataa msimamo wanaumia, na ndio wanaona uadui na wanalalamika, na hata wakati mwingine watu wanatoa maneno mengi sana. Mimi kwa yote na yote naomba tufanye kazi ya Mungu. Wakati uliobaki ni wa kazi ya Mungu.